Amen. Asubuhi ya leo nitakuwa nikihubiri na kufundisha kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 16. Nitaanza ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 19. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 ule mstari wa 13 mpaka 19. Alafu tukiisha kusoma maandiko hayo tutaruka tutaenda kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 11 na ule mstari wa pili. Kuna mambo kadhaa ambayo natamani tuyaangalia kutokea hapa. Lakini mahubiri yangu na mafundisho yangu yatajikita kwenye hichi kitabu cha Mathayo sura hii ya 16. Kama umefika sema amen. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena ya kwamba huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, mstari wa 15, ninyi mwaninena ya kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa maana mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kama hiyo Biblia ni ya kwako, unaweza ukapigia mstari hapo. Anasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Anaenda mbele anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Sema amen. Kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 2, Biblia inasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho wa hekima na roho wa ufahamu, roho wa shauri na roho wa uweza, roho wa maarifa na roho wa kumcha Bwana, roho wa hekima na roho wa ufahamu. Kwenye huo mstari wa Isaya hiyo sura ya 11 mstari wa 2, natamani unishike hiyo sehemu ya kwanza kabisa anaposema roho ya hekima na roho ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea kwenye haya maandiko ambayo nimesoma, nitakuwa nikifundisha kutoka kwenye kichwa kinachosema nguvu isiyopimika katika maisha ya mwamini. Nguvu isiyopimika, the unlimited power in the life of a believer. Nguvu isiyopimika katika maisha ya mwamini. Kwenye utangulizi natamani ikuonyesha kitu fulani cha muhimu sana. Utaona sisi ambao tunaitwa waamini, ama sisi ambao tumetengwa na Yesu Kristo baada ya kumwamini, tunatakiwa ni watu ambao tumewekewa ndani yetu nguvu isiyo na ukomo ama nguvu isiyo na kipimo, kwa sababu tunamwakilisha Mungu duniani kwa njia ya Yesu Kristo. Sisi tuliookoka, sisi tunaoamini, tumepewa ama tumewekewa ndani yetu nguvu isiyopimika ama nguvu isiyo na ukomo wa utendaji wake, kwa sababu sisi tunamwakilisha Mungu hapa duniani. Mungu anapotaka kufanya jambo lolote duniani, anamtafuta mwanadamu anayemfahamu na anayemwamini, anamuachilia hiyo neema ya utendaji wa kiungu ndani yake. Lakini utaona nikasema, na ninapenda kusema tena kwamba kanisa la Yesu Kristo ndio chombo ambacho kinatakiwa Kinatakiwa kuwa na nguvu kuliko taasisi nyingine yoyote duniani. Kama ni taasisi basi tuseme watu wa Mungu ndio watu wanaotakiwa kuwa watu wenye nguvu kuliko watu wengine wowote duniani. Lakini utagundua tunatembea kinyume na hiyo kauli niliyoisema. Utagundua kuna namna fulani hatutembei katika ile nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yetu na ameikusudia tutembee kwayo. Lakini kuto kutembea katika hiyo nguvu haimaanishi kwamba hiyo nguvu sio halisi, lakini inamaanisha kiwango chetu cha kumwamini Mungu katika utendaji wa nguvu yake kimekuwa pungufu, na ndiyo maana hiyo nguvu haijithibitishi. Kuto kutembea katika nguvu haimaanishi kwa sababu ile nguvu haipo, ila ni kwa sababu inawezekana fahamu zetu ama macho yetu bado hayajaweka mkazo na kuamini na kuchagua ndani yetu kutembea kwenye kile tulichokiamini. Lakini mchana wa leo ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja tu kwenye ibada hii, Mungu ataamsha hasira yako ya ndani na utaona kutembea katika njia ya kawaida sio fungu lako, na kuanzia leo utaanza kutembea maisha ya nguvu zisizopimika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema ninaongea na mtu mmoja tu kwenye ibada ya leo kwamba Mungu akusaidie ufahamu kwamba umeishi maisha chini ya kiwango kwa muda mrefu, lakini ni wakati wa kwenda kwenye kiwango Mungu alichokusudia. Nitoe mfano wa hii device nilionayo hapa. Hii ni iPad, ama nitumie tu neno hii ni simu, smartphone. Nina uwezo wa kupiga simu kwa mtu yeyote ninayemtaka kumpigia simu. Nina uwezo wa kutuma message kutumia hii device. Nina uwezo wa kucheza games kutumia hii device. Nina uwezo wa kuandika notice kutumia hii device. Nina uwezo wa kuperuzi mitandao yote ninayotaka kutumia hii device. Lakini kwenye device hii hii kuna mtu mwingine anayo, wakati mimi ninanufaika na mambo yote yaliyopo katika kifaa hichi, kuna mwingine kitu pekee anachofanya ni kupiga simu na kutuma message. Sasa hebu niambie, tatizo ni hichi chombo ama tatizo ni matumizi ya akili ya mmiliki wa chombo? Tatizo ni matumizi ya akili ama uwezo wa mmiliki wa chombo. Ndio kinachotokea kwenye maisha ya watu walio Wakristo wengi. Mungu alipotuokoa ameweka uwezo wake ndani yetu ambao unatuwezesha kufanya mambo yasiyopimika, unaotupa nafasi ya kuwa ni watu tunaotembea kwenye level ambazo wanadamu wa kawaida hawawezi kuona. Lakini kwa bahati mbaya hatutembei kwenye hivyo viwango, sio kwa sababu hiyo nguvu sio halisi, lakini ni kwa sababu fahamu zetu zimefungwa mahali fulani na tumemweka Yesu kwenye kiboksi fulani, kana kwamba kuna mambo anaweza na kuna mambo mengine hawezi kufanya, kana kwamba kuna vitu anaweza na kuna vitu vingine hawezi kufanya. Lakini anasema Waefeso 3:20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu isiyopimika inayotenda kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu isiyopimika inayotenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo kumbe ndani yetu kuna uwezo ambao bado haujatumika, ambapo ukitumika unaweza kujizalisha na kuanza kuleta matokeo yasiyo ya kawaida. Kwenye ibada hii Yesu anatafuta mtu mmoja ambaye atasema nimechoka kutembea kuwa mtu wa kawaida, lakini sasa ninataka kurudi mahali pangu ambapo nilikusudiwa kuwepo, na ili nitembee na kuanza kuishi maisha ya maajabu na miujiza. Kama ni wewe sema amen. Siongei na watu wote, naongea na mtu mmoja ambaye anasema enough is enough. Nimetembea kwenye ukawaida, nimechoka, lakini sasa niko tayari kuitumia nguvu iliyoko ndani yangu kwa jina la Yesu. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa yote. Hana tofauti na mtumwa. Ndio kiwango ambacho watu wengi tunatembea kama Wakristo. Tunatembea kwenye level ya kuonewa huruma wakati sisi tulitakiwa kuwaonea huruma wengine, maana tuna majibu ya maswali ya wengine. Tunatembea kwenye level ya kuwa chini sana, na kuna namna fulani tukaaminishwa kuwa chini ni unyenyekevu. Kuna namna fulani tukaaminishwa kuwa namna hiyo ni unyenyekevu, lakini huo ni uongo wa shetani. Mimi leo nataka nikuwekee fujo ndani yako kwa jina la Yesu. Upate fujo fulani ya kimungu, zile fujo ambazo zitakufanya uchoke kuishi maisha ya kawaida, uanze kuishi maisha uliyokusudiwa. It doesn't make sense. Haiingii akilini eti Mkristo aliyeokoka kwa muda mrefu, wakati wengine wanashindwa kulala kwa sababu ya majini na yeye anashindwa kulala kwa sababu ya majini. My God. Haingii akilini. Sasa tumeokoka ili iwaje? Anasema Paulo akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza, atakutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake nini? Kuhamishwa maana yake sisi tumeketishwa juu, tumepelekwa mahali pa juu, yani juu zaidi ya mapepo, juu zaidi ya hali tunayoizunguka, juu zaidi ya vitu vinavyoonekana. Anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatazameni, yatafakarini yale yaliyo juu kule alikoketi Kristo. Maana yake kwa nini tuyatafakari yale yaliyo juu? Maana sisi sio wa level hiyo ya chini, sisi tumehamishwa alafu tumeketishwa pamoja na Kristo. Tumeketishwa pamoja na Kristo. Ukijua hiyo siri, kiwango chako cha ujasiri kitapanda. Na huu ndio ujasiri tulionao, sio kwa sababu ya kiwango cha pesa tunachomiliki. Ujasiri tulionao sisi sio kwa sababu ya title na position. Yani ujasiri wetu sisi unatokana tu kwamba na fact, yule Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu ndio anayeishi ndani yetu. Anasema na Roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Sasa kama Roho ambaye aliweza kushinda kifo na mauti anakaa ndani, nahitaji cheo cha nini mimi kuwa jasiri? Tayari cheo nacho. Asante mchungaji. Sasa cheo sio kitu kibaya, lakini usisubiri kupata cheo ndio uwe jasiri. Unajua kuna watu walikuwa wanasemaga zamani, unanijua mimi ni nani? Ukiongea na kidogo, unanijua mimi ni nani? Ukiongea naye kidogo, unanijua mimi ni. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kiko nyuma yake, ana uhakika nacho, ana backup fulani. Sasa wewe Mkristo ndio unatakiwa kuwa mtu ambaye mapepo yakileta shida, vitu vikitokea, unajitambulisha kwamba do you know who I am? Unanijua mimi ni nani? Kwa sababu ndani yako umenunuliwa. Biblia inasema sio kwa vitu vinavyoharibika, lakini kwa vitu visivyoharibika. Wewe sio wa level hiyo. Unatakiwa kufika mahali unapoona masumbufu ya maisha yanataka kusema juu ya hali yako, unatakiwa kufika mahali na kusema na kutamka kwa hasira ya Roho Mtakatifu kwamba do you really know who I am? Unanijua mimi ni nani? Maana wewe tayari umeshajijua ni mtu wa Mungu. Kizazi hiki, maombi yangu kwa Mungu, Mungu atainua Wakristo wakorofi. Narudia tena ili ujue sijakosea. Mungu atainua Wakristo wakorofi. Dunia lazima ihisi uwepo wetu.
In case you don't know, nakufundisha ukorofi wa kiroho. Kama bado hujanielewa. Lazima ihisi uwepo wetu. Upo kazini. Kuna watu wanafanyaga vitu vyao kazini. Mnaelewa nikisema vitu vyao eh? Kila mtu tunajua anaishi kwa namna anayojua. Kuna watu wanafanyaga vitu vyao kazini. Alafu na wewe upo kazini na hivyo vitu vinaendelea na umeokoka. Lazima ufike kwenye level ambayo ukiwepo wewe kuna mambo hayawezi kuoperate kwa sababu uwepo wako upo. Lazima tufike kwenye level ambayo yani hausemi man, wakina Petro kuna kipindi walikuwa wanapita alafu vivuli vyao vinaponya wagonjwa, vivuli. Yani uwepo wako maana yake unapojua hii hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako, kila kitu pamoja nawe kinafanyika kuwa mtumishi wa Mungu. Sijui kama kuna mtu amenishika hapo. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Yani uwepo wako, kuna mambo hayafanyiki kwa sababu wewe upo. Nakumbuka, mimi nakumbuka. Sasa asante Roho Mtakatifu. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, wale ambao wamesoma kwenye zile shule ambazo zilikuwa zina mazingaombo, mnaelewa zile shule zenye mazingaombo. Anakuja yule anaonyesha mazingaombo. Nakumbuka mimi tu kuwa mtoto wa mtu aliyeokoka. Yaani mimi kwa sababu wakati huo nilikuwa bado sijakiri, ila tu kuzaliwa kwenye familia ya mtu aliyeokoka. Iliwahi kutokea wakati fulani yule mwenye mazingaombo alipokuja shuleni kwetu na mimi nikaenda kuingia. Sababu nilikuwa nasikia kelele watu wanashangilia nje, nikaenda nikaingia ndani. Yaani ile mimi tu kuingia mambo yakawa hayaendi. Anapuliza vitu haviendi. Vitu haviendi. Kumbe tukawasiliana rohoni. Baadaye akajua kwamba there is communication error in spiritual realm. Kuna mvurugano wa frequency kwenye ulimwengu wa roho. Alafu nikaona lile jamaa limeangalia, lilipoangalia alafu akaniambia wewe toka nje. Kafupi keupe, kafupi hivi, yani hakajai hata kwenye mkono, lakini uwepo wangu umesababisha vitu visitokee. Hizo ndio level ambazo ninaongelea kwenye maisha ya Mkristo. Alafu nilipotoka nasikia kidogo nyuma watu wanaanza kushangilia. Maana yake mambo yameshaanza kutokea. Kumbe yalikuwa hayatokei kwa sababu kuna mwana wa Mungu alikuwa amekaa pale. Hiyo ndio kiwango cha utukufu wa nguvu ambayo Mungu amejaza kwenye maisha ya muamini. Natamani niongee na mtu fulani asubuhi ya leo, unielewe kwamba nguvu uliyoibeba ndani yako sio nguvu ya kuchezewa chezewa na watu. Nguvu uliyoibeba ndani yako haihitaji kujitambulisha, lakini uwepo wako tu unaweza ukaleta matokeo yasiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Tunaposema tuna miaka hii ya uamsho, uamsho eti hautatokea mpaka kuna kizazi cha Wakristo wa namna hiyo wameinuka. Yaani mijitu ambayo inasema rohoni, do you know who really I am? Unajua wewe mimi ni nani? Alafu swala la pili, unajua mimi ni wa nani? Oh my God. Reinhard Bonnke, mzee Bonnke hayati, siku moja akatoa ushuhuda wake, akasema alijisikia tu kwenda kusali msikitini. Angalieni sasa mlivyotoa macho. Unaona hiyo ngumu? Ndio uone ambao alijisikia tu kuingia msikitini. Akaingia msikitini. Man, baba, Wakristo wa namna hiyo wako. Yaani lijitu limevurugwa na nguvu za Mungu kiasi kwamba tu anaamua leo naingia msikitini. Anaenda akachoma ndani msikitini kaingia. Alafu kwenye huo mji alikuwa ameenda kuhubiri, akaswali, walipomaliza sala akatoka. Mmoja kati ya wasaidizi wake na watu walikuwa wamemzunguka wakamuuliza, mzee, vipi ulivyokuwa msikitini haukusikia nguvu nguvu fulani hivi zinakuzuia? Mzee akasema mimi sikusikia chochote, ila nina uhakika wao walisikia kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda pale. Sijui unaiona hiyo mindset. Yaani anasema mimi sikusikia chochote, niliona kawaida. Kwa sababu gani? Nguvu iliyobeba ndani yake, aliyoibeba ni nguvu kubwa. Mamlaka ina tabia ya kusubmit kwenye mamlaka iliyo kubwa. Mapepo yasingeweza, yeye mtu mwenye nguvu ya Mungu asingeweza kusikia eti uwepo wa mapepo na wakati uwepo wa Mungu uko ndani yake, ila mapepo ndiyo yalisikia uwepo wa Mungu.
Nionyeshe nyumba ambayo wamesema hawakaagi watu ina mchawi, nikakae mimi nisilipe na kodi. Nionyeshe hiyo nyumba. Mnahama nyumba. Ha, eti kuna vitu vinaliaga. Nionyeshe hiyo nyumba vitu vinavyoliaga. I want to go. Ay, shakabaya. Nataka niende nika exercise. Nataka niende nika, unajua tuna mijiguvu mingi ambayo bado hatujaitendea kazi. I have too much power in me. I want to go and exercise my faith. Nataka niingie hapo alafu nione kitu gani kitakachosimama mbele ya Yesu niliyembeba. Kitu gani kitakachosimama mbele ya mamlaka niliyoibeba. Kitu gani kitakachosimama mbele ya jina nililolibeba. Anasema na Mungu akamtukuza mno Yesu Kristo, akampa jina kubwa kupita majina yote, ili kwa jina hilo Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Mungu kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu. You have the name that is so powerful than anything. Why are you living such kind of life? Kwa nini unaishi hayo maisha? Kwa nini kila kitu mpaka umpigie simu mchungaji na wewe umeokoka? Why? My God. Why? Kwa nini unakuwa Mkristo ambaye unatishiwa na kila kitu? Kila kitu kina sauti kwenye maisha yako. Kila mtu ana sauti kwenye maisha yako. Kila ambacho na, kwa nini na ndani yako una, hayo ni matumizi mabaya ya nguvu. Mimi nakwambia kwa jina la Yesu, leo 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 katika jina la Yesu, kuna watu mtaingia ofisini kwenu kesho na mtavikwa utisho. Nimewahi kuhubiri mahali nikiwa CCC Upanga, kuna mtu akanifuata akaniambia, mchungaji, wakati unahubiri niliona kuna watu wamevaa nguo nyeupe wamekaa kulia na kushoto. I say hakuna siku nilijisikia fahari kama siku hiyo. That is the power that we are talking about. Hiyo ndio nguvu tunayoiongelea. Siku moja nikiwa niko Dar es Salaam nahubiri mahali fulani. Unajua kuna wakati ukiwa madhabahuni, Roho wa Mungu anaweza akaachilia neno out of your consciousness. Yani haukupanga kusema, lakini Roho wa Mungu kwa mapenzi yake analiachilia. Sio wahubiri wenzangu kama imewahi kuwatokea. Anaachilia neno fulani la ujasiri. Nikiwa madhabahuni nikatamka nikasema, najua ninatembea na ulinzi mkubwa kuliko kiongozi yoyote duniani, ulinzi unaoonekana. Nikatamka hivyo. Alafu nikasema kwa sababu ninajua nyuma yangu kuna jeshi kubwa la malaika walionizunguka wanaotembea na mimi. Baada ya kumaliza ile ibada, mchungaji wangu alikuwa amefiwa na baba yake wakati niko pale Dar es Salaam. Kwa nikawa nimeenda kwenye ule msiba. Na siku hiyo nilikuwa natumia gari ambayo sio ya kwangu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaijua kama huyu ni Pastor Fred. Nilipoenda kwenye ule msiba, ilikuwa ni kule Salasala ndani kabisa. Tumemaliza zile shughuli za msiba usiku kabisa saa 4, nikiwa naanza kurudi nyumbani. Nikiwa nipo kwenye ile gari, nikawa niko spidi kubwa sana kama 100 na kitu hivi. Wakati naenda, Roho wa Mungu akaniambia hivi, akaniambia punguza mwendo. Ile napunguza mwendo, nilipoanza kukanyaga brake, wakati napunguza mwendo, kwa kadiri nilivyokuwa nasogea, gari ilipofika spidi 20, ile spidi ya kusimama kabisa mpaka gari ikasimama, tairi ya mbele ikachomoka, ikaanza kuroll namna hii, alafu gari ikatua chini. Ta, yani niliposimama ndio ajali ikatokea. Saa 4 usiku, wanaolifahamu lile pori la Salasala pale, saa 4 usiku niko porini. Haya, muujiza wa kwanza umeshatokea. Muujiza wa pili pale Salasala unapafahamu jinsi vilivyo. Gari tayari imeshakuwa hapo, tairi imechomoka, sina chochote kufanya, niko mwenyewe. Alafu dakika 3 hazikupita, kuna gari moja Discovery Nissan ikapita kwa nguvu mbele yangu. Ilipopita, wakati mimi nimekaa sijui kitu gani nafanya, ile gari tena ikarudi kwa spidi, alafu ikasimama pale nilipokuwa nimekaa. Alafu akashuka mtu na mke wake, wakaanza kubishana. Yule mke anamwambia mume wake, nilikwambia huyu ni Pastor Fred, nilikwambia ni Pastor Fred huyu, nilikwambia. Anasema sasa ulijuaje? Mimi sikujua. Baadaye wamejuaje? Kwa sababu kumbuka ile gari nayoitumia sio ya kwangu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angeweza kujua kwamba huyu ni mtu gani. Yule mtu akawa anasema umejuaje? Baadaye wakaendelea na mjadala wao. Alafu kilichotokea, wakaniuliza, pastor, kuna kitu gani? Nikawaelezea kilichotokea. Baada ya hapo wakapiga simu dakika 2 nyingi, kumbe huyo fundi naye, tena fundi alikuwa anaitwa Fred, alikuwa yuko maeneo hayo hayo. Akaja Ajabu, alikuja na kila kilichotakiwa kufanyika. Hakuambiwa, aliambiwa tu gari imeharibika. Akaja na kila kifaa ambacho kinatakiwa kufanyika ili gari yangu isimame. Yaani naongea ndani ya dakika 10, 15 hayo mambo yanatokea. Alafu akaja akasimamisha ile gari, akapiga jeki, akafunga ile tairi, akarekebisha rekebisha vitu fulani pale. Alafu aliporekebisha, wale watu wakatoa hela mfukoni, akampa, tunakushukuru sana. Sasa aibu ya kiume ikaniingia. Ile aibu tu ya kiume ikaniingia. Na mimi nikajikuta na vimba. Nikaingiza mkono kwenye pochi yangu kama nilikuwa hata na 100 sasa. Nikaingiza kwenye mkono. Unajua kuna wakati Mungu anatupitisha katika kukosa ili athibitishe kwamba sisi maisha yetu hayaendeshwi na pesa, maisha yetu hayaendeshwi na vitu, maisha yetu hayaendeshwi na mali. Anasema mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Wakati najishikashika hivi kwenye wallet, Roho wa Mungu akaongea na mimi kwenye masikio yangu, akaniambia waache malaika wafanye kazi yao. Unakumbuka mchana nilisemaje? Nilisema ninatembea na jeshi la malaika. Roho wa Mungu akaniambia waache malaika wafanye kazi yao. My God. Nikasema Yesu, hii kitu kumbe kweli natembeaga nao hawa hapa. Malaika wakanilipia, malaika wakanifungia tairi ya gari, malaika wakanyanyua gari, malaika wakalipa na pesa. Mimi nakuombea Mungu atakutumia wajumbe kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Wakati ambapo hauoni msaada, Mungu atakutumia watu kutoka pande zote ambao watakuja kukushika mkono, maana wewe ni mtoto pendwa kwenye familia ya kifalme ya Yesu Kristo. You are in the royal family. Wewe sio wa kujisumbukia, wewe unasumbukiwa. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yangu, halafu hayo magari wabaki wengine wanakufa kuyapata, hizo nyumba ambazo wengine wanaua watu kuzipata, hizo fedha mtazidishiwa. Mabibi na mabwana, hatuishi kwa mazidisho, tunaishi katika kipaumbele, alafu hayo mengine yanatokea. Niko hapa kuitia hasira roho yako kwamba viwango unavyotakiwa kutembea ni viwango vile Mungu alivyovikusudia, maana Yesu anayeishi ndani yako, yeye halinganishwi na fedha, yeye halinganishwi na vyeo, yeye halinganishwi na mali, yeye halinganishwi cha chochote. Yeye ni mkubwa kuliko kila kitu. Kama unakubali, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu. Kama unakubali, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu. Samba. Hizo ndio level na viwango tunatembea. Yesu akituangalia mbinguni, mbona anahuzunika eti? Mbona analia? Yesu akituangalia anasema huyu mtoto nimempa kila anachotakiwa kuwa nacho, nimempa jina langu, nimemfia kwa damu yangu, nimempa na Roho wangu Mtakatifu. What else do you need? Hivi mchungaji alitufundisha kwa habari ya jina. Jina ni mtu, manake si ni kina Yesu. Niangalie hivyo hivyo utaelewa nyumbani. Yaani hivyo hivyo ni hivyoje hivyo. Yaani sisi maana yake nini? Nilipenda mchungaji alisema Jumapili, Yesu alipokuwa duniani alikuwa yuko Galilaya. Kwa akiwa Galilaya utendaji wake unakuwa limited wapi? Galilaya. Lakini sasa hivi Yesu yuko Dodoma, Yesu yuko Manyara, Yesu yuko Arusha, Yesu yuko Tanga, Yesu yuko Marekani. Yesu huyu hapa. Yesu huyu hapa. Yesu huyu hapa. Yesu yule pale. Yesu yule pale. Yesu yuko huku. Yesu yuko huku. Yesu yuko BOT. Yesu yuko bungeni. Yesu yuko Ikulu. Yesu yupo kwenye biashara. Yesu yupo sokoni. Yesu yupo mtaani. Everywhere Yesu yupo. Na mimi nakutuma kwa jina la Yesu, kwa mamlaka hiyo ya nguvu ndani yako na jina la Yesu ulilobeba, hebu nenda kesho, nenda ka exercise hiyo power. Ingia ofisini kwako, nenda kafanye ajabu katika jina la Yesu. Kuna watu mmekaa hapa, ulikuwa una kesi unasema ofisini kwangu sasa nakutuma. Hiyo kesi hata kwa mchungaji ailisha rudi nenda kashughulike nayo mwenyewe. Nyie watu mnanielewa? Lakini that authority. Unajua tunaposema uamsho, nimeandika kwenye kitabu changu cha uamsho. Tunaposema uamsho, tafsiri ya uamsho maana yake Mungu anarudi mjini. Yaani hiyo ni maana tu rahisi. Tuachane na madictionary sijui uamsho, Mungu anarudi mjini. Simple. Simple. Unajua kuna wakati tuna materminology magumu mno. Uamsho ni kuhuisha, kuweka sawa. Kwa hiyo uamsho ni Mungu amerudi mjini. Tena kama moja kisoma hicho kitabu nenda kakisome. Very simple, ndio hivyo. Amerudi mjini. Maana yake nini? Kuna miaka imetokea tumeishi kwenye maisha ambayo sio level yetu. Tumeamini kwamba mambo makubwa makuu na ya ajabu yanatakiwa kufanywa na mchungaji. Tumeamini mambo ya miujiza miujiza lazima yafanyike. Lakini ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, yale mambo yalikuwa sio ya mitume, yalikuwa ni ya kila mwamini. Nenda kasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7, nafikiri sura ya 6 sura ya 7 pale wanapochagua wale wasaidizi wa kuwasaidia kina Petro kuhudumia jamii, walikuwa wanatafuta wagawa chakula. Hebu sema wagawa chakula. Angalia sifa za mgawa chakula, aliyejawa na Roho Mtakatifu. Mgawa chakula aliyejawa na Roho Mtakatifu na roho ya hekima inanena ndani yake na ana nguvu. Mgawa chakula. Jamani, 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 jamani. Sio kuna mtu ananielewa? Huyo mtu kazi yake ni kutoa nini? Chakula. Lakini qualification aliyejawa na nini? Na Roho Mtakatifu. Na ndio maana utaona Stefano anapigwa mawe, anakuwa ni shujaa wa kwanza kufa katika Injili, lakini Stefano hakuwa ni frontliner, hakuwa ni mtu wa siti za mbele kwa mitume. Stefano alikuwa tu ni shemasi tu, mtu wa kawaida, lakini ndani yake alikuwa amejaa vitu hatari. Ndani yake alikuwa unakumbuka mpaka dunia ikasema, wakawatungia jina, wakasema wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huko. Sehemu nyingine nasema wakaijaza Yerusalemu yote kwa mafundisho yao. Walikuwa tu ni watu wachache, lakini waliijaza Yerusalemu. Mimi ninaomba kwa jina la Yesu, ninyi watu wa ICC, tukaijaze Dodoma kwa mafundisho, kwa neema Mungu anayoiachilia kwenye madhabahu, kwa maisha tu. Mtu yani ifike point mtu akikuangalia anajua unasali wapi. Ngoja niseme, yani mtu anajua kwa hizi karakta, huyu ni wa ICC, huyu sio Jesus Christ, huyu ni wa ICC huyu. Mtu akikuangalia, maana umebeba vinasaba vinavyofanania kile ambacho unalishwa kwenye madhabahu. Yule Yesu tuliye naye sisi ndio huyo huyo tumekukabidhi wewe, nenda katembee naye kwa jina la Yesu. Nenda katembee naye kwa jina la Yesu. Ngoja nikupe ushuhuda mwingine alafu nimalize. Na mwezi wa 4 baba, kuna mtu alitoka Shinyanga. Mama mmoja anasema alitoka Shinyanga. Anasema mtoto wake alikuwa yuko sekondari. Alifaulu sana, alipoingia form 5 macho yake yakaanza kupofuka ghafla. Yalipoanza kupofuka ghafla, jicho hili la kushoto likaziba kabisa, hili jingine la kulia likawa haliwezi kuona, hawezi kuona umbali huo. Yaani mpaka amsogelee mtu hivi ndio anaona. Yule mtu akawa amemleta binti yake kwenye matibabu Benjamin Mkapa hapo. Akapigiwa simu na mtu fulani, akamwambia nenda pale kanisani ya ICC.
Akaja akasali ibada hapa, alipokuja tumemaliza ibada akaja ofisini. Kuna kitu tu ndani yangu aliponisimulia, nikamwangalia yule mtoto, yani nikawa na huyu anaona, yani ndani, yani ndani yangu. Mungu akupe, yani ndani yangu nikasema huyu mtoto anaona. Nikamwambia mama, unaamini kwamba huyu mtoto Mungu anaweza kumfungua? Akasema ndio naamini, lakini namwangalia mama ananitia moyo. Ananiambia ndio naamini. Hapa kwenye ofisi hapa nilimwekea mkono. Roho Mtakatifu ananiambia mwekea mkono kwenye macho. Nikamwekea mkono, nikamwambia katika jina la Yesu, ona. Amen. Nikamwambia unaniona? Akasema unaniona. Yule mama akasema ha. Na mimi nikasema ha. Nikasogea mbali zaidi. Unaniona? Ndio nakuona. Unaniona? Ndio nakuona. Unaniona? Ndio nakuona. Nikamwambia haya mama, chukua mtoto wako mpeleke shuleni kwa jina la Yesu. Mama akawa bado haamini amini, akasema baba, si nisubiri majibu yale. Nikasema haya, nenda kayachukue hayo majibu unayotaka. Kufika kule wanamwangalia, wanasema huyu mtoto haumwi kitu chochote, hana tatizo lolote, na wanamwambia unaona? Anasema naona. Yule mama wiki iliyopita amenipigia simu, ameniambia mchungaji, nakuja huko Dodoma. Nikamwambia karibu sana, kwa sababu Yesu tayari amefanya miujiza. Mimi nawaambia katika jina la Yesu, ni wakati wa kurudi kwenye nafasi ambazo tunatakiwa kuzikalia. Ni wakati wa kurudi mahali Mungu alipotukupanda kwa jina la Yesu. Wakristo wa ICC, tumechoka na Wakristo wenye majina wasio na nguvu. Wakristo wa ICC, I am sick and tired na Wakristo ambao wanataja tu jina la Kristo lakini ndani yao hawana ushawishi juu ya jina hilo. Na kuombea kwa jina la Yesu, utaanza kutembea kwenye nguvu isiyopimika ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninakutangazia kuanzia leo, utajiwekea mkono mwenyewe na utapokea uponyaji katika jina la Yesu. Utajiombea mwenyewe na utapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Huo uvimbe wako wewe mama, utaenda kuweka mkono mwenyewe na utakauka kwenye macho yako kwa jina la Yesu Kristo. Maana tunamtumikia Mungu anayesema yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo atafanya kubwa zaidi ya hizo. Greater works are coming. Ninaona Mungu analiita kanisa la siku za mwisho kwenye maisha ya ishara na ajabu, kwenye maisha ya miujiza na ushindi, kwenye maisha ya kurejea kwenye neema ya Bwana. Kanisa la Yesu ninakuita kwenye mahali pa nguvu tena. Kanisa la Yesu ninakuita kwenye mahali pa mamlaka tena. Kanisa la Yesu Kristo ninakuita kwenye mahali pa neema tena, katika jina la Yesu. Kama sawa, piga kelele sawa. Kitabu cha Mathayo, nirudi kwenye kitabu cha Mathayo nimalize. Anasema sura ya 16, Yesu akawachukua wanafunzi wake akawapeleka mahali fulani nje kidogo ya mji. Alipowapeleka akaenda kuwauliza maswali mawili muhimu sana kwenye huduma yake. Na wakati huu Yesu anawauliza haya maswali. Kumbuka Yesu amekaa duniani miaka 33 na nusu na amefanya huduma yake kwa miaka 3 na nusu. Na nilikuwa nafanya research jana nikagundua mwaka huu ulikuwa ni kama mwaka wa tatu hivi, yani Yesu akiwa anaelekea mwishoni mwishoni mwa huduma yake. Alikuwa anaelekea mwisho, alafu anauliza, Biblia inasema kwenye ile sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 19, Biblia inasema Yesu akatoka na wanafunzi wake, alafu akaenda akauliza swali la kwanza, akasema watu huwa wanasema mimi ni nani? Watu huwa wanasema mimi ni nani? Alipouliza hivyo, kama kawaida wanafunzi wakaanza kulopoka. Yeremia, Isaya, Yohana Mbatizaji, mmoja wa yani walikuwa wana majibu ya juu ya watu wanasema Yesu ni nani. Unajua kanisa, nimekwambia, linaumwa ugonjwa unaitwa identity crisis, crisis identity, ajali ya utambulisho. Ndio kanisa linaumwa ugonjwa wa namna hiyo, unaitwa ajali ya utambulisho. Tunajua sana Yesu ni nani kutoka kwenye vinywa vya watu, lakini sisi hatujafunuliwa. Watu wanasema ya kuwa mimi ni nani? Yalitoka majibu kama manne hivi ya haraka haraka. Watu we Elia, we Yeremia, we Yohana Mbatizaji. Wengine wanasema we ni mmoja kati ya wale manabii wakubwa kabisa. Alafu angalia, Yesu hakucomment kitu chochote kwenye majibu ya watu wanasema yeye ni nani. Akapotezea, ikapita namna hiyo. Alafu Yesu akasema okay, hao ni watu, na ninyi kina Petro, ninyi kina Yakobo, ninyi kina Yohana, ninyi kina Fred, ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Ghafla kukawa kimya. Swali hili ndio ambalo Yesu anamuuliza mama fulani, baba fulani, kijana fulani, binti fulani, usiku, asubuhi ya leo, kwamba watu wanasema majina mengi kuhusu mimi, lakini wewe unasema ya kuwa mimi ni nani? Hiyo ni changamoto nayotamani nikuachie mchana wa leo. Watu wanasema, ila Yesu anauliza wewe unasema yeye ni nani? Kukawa kimya. Maana yake walikuwa wanajua zaidi vitu vya watu wengine, lakini havijafunuliwa kwao. Yesu Kristo siku moja akaomba maombi akasema, ninakushukuru Baba wa mbinguni kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na busara, ukawafunulia watoto wachanga. These things of the kingdom, mambo haya ya ufalme hayajafunuliwa kwa kila mtu. Anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Maana yake kuna siri imefichwa, lakini sisi tunaookolewa ni nguvu, ni nguvu ya Mungu itendayo kazi kwenye maisha yetu. Kuna mambo lazima uwe na uhakika na uyatolee majibu kwenye nafsi yako binafsi, sio kwa watu. Mungu wa Ibrahim sawa, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Imagine Yakobo angeendelea kusema yupo Mungu wa Ibrahim, yupo Mungu wa Ibrahim, yuko Mungu wa Ibrahim, yuko Mungu wa Ibrahim. Amekuja Isaka, yuko Mungu wa Ibrahim, yuko Mungu wa Ibrahim. No, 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 no. Huyo Mungu wa Ibrahimu, wewe mbona hajawa Mungu wako? Unajua, usitembee juu ya ufunuo wa mtu mwingine. Shida yetu ndio hiyo. Tunataka kutembea juu ya kitu alichosikia mtu mwingine. Haitaleta matokeo. Matokeo yapo kwenye kile kilichofunuliwa kwako. Yaani mimi ndio maana nasemaga mimi kwa kweli baba bado sijafufua. Ila mzee wangu, baba yangu, ila utasikia. Kweli tena. Ha, we unakufaje hujafufua sasa? Ha. Na wewe hiyo kwako inaweza kuwa ngumu. Ila mimi na Mungu wangu najijua, niache, niache, niache. Ha, lazima niamshe moja wewe. Lazima moja iamke. Alafu nikifika kule mbinguni naenda kwa Elisha, namwambia Elisha, na mimi moja niliamsha. Elia, na mimi moja niliamsha. Naenda namkuta Benson Daosa, namwambia baba, na mimi moja niliamsha. Na wewe pokea hiyo hasira kwa jina la Yesu. Kwenye eneo lolote ambalo unataka kuacha alama, kaache alama kwa jina la Yesu. Haya. We sasa niokoke ili waje? Yaani mimi napenda fujo fujo. Mimi kwa asili mimi ni mtu wa fujo fujo. Yaani Yesu tu aliniwahi. Yaani asingeniwahi kwa asili mimi ni mtu vigorous. Yaani napenda mahali patokote. Yaani napenda. Yaani mimi si enjoy mimi kukaa hivi bila shughuli shughuli siwezi. Nakuwa mjinga sana nikikaa hivi. Mpaka siku moja mke wangu akaniambia Mungu wewe, yaani ukikaaga huna kitu unaboa. Nikajigundua huyo mimi, huyo mimi kabisa. Yaani mimi akili yangu inapenda fujo fujo. Ndio maana mambo ya namna hiyo. Yaani mimi ndio maana mambo ya namna, na wewe una kaeneo kako. Nachojaribu kukwambia, kila mtu kulingana na wito Mungu aliyompa, unataka kuacha alama fulani, na hiyo alama tayari nguvu mbona iko ndani yako.
Nikwambia na kufundisha ukorofi. Nikwambia na kufundisha ukorofi. Inahitaji, alisema baba Jumapili, inahitaji kiwango fulani cha ukichaa kumruhusu Mungu afanye kazi ndani yako. Kiwango fulani cha ukichaa. Kwa sababu lugha ya ulimwengu wa mwili ni kuona, na lugha ya ulimwengu wa roho ni imani. Sasa watu wanatamani mambo ya ulimwengu wa roho yaitike kwa lugha ya ulimwengu wa mwili ya kuona. Unakumbuka wale wakoma Yesu aliyowatakasa? Yesu hakufanya kitu chochote kimsingi pale. Yesu aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, wakiwa na ukoma wao eti. Na wanajua kabisa tukienda kule tunachapwa fimbo. Biblia inasema wakainuka wakaenda. Nyinyi watu sijui kama mnaelewa. Wakafanyaje? Wakainuka wakaenda. Na ukoma hivyo hivyo. Alafu wakiwa njiani, wakiwa njiani, wakiwa njiani, ndio mtu anaanza kuona hiki kinainuka, kinainuka, mkono umetokea, mkono umetokea, na kuombea ukiwa njiani, ukiwa kwenye utendaji, ukiwa njiani, ukiwa kwenye action, Bwana atafanya kitu ukiwa njiani. Usisubirie mpaka kitokee, usisubirie mpaka uone. Ukiwa njiani unaelekea. Ninaomba hii miaka ya uamsho, tukiwa njiani tunaelekea, kuna kitu kitazaliwa katika jina la Yesu. Tukiwa njiani tunaelekea, wafu watafufuka katika jina la Yesu. Tukiwa njiani tunaelekea, Bwana atainua viongozi waliookoka kwenye taifa hili. Tukiwa njiani tunaelekea, mambo ya ajabu yatafanyika kwako. Ukiwa njiani unaelekea, kuna neema itafunuka kwako. Kama sawa, kwa dakika moja mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Wakiwa njiani, mchungaji, wakiwa njiani, mzee kiongozi, wakiwa njiani, kuna miujiza inatokeaga ukiwa njiani. Kama ujumbe wangu ukiisha hapa uishe, ila nakwambia kuna mambo yanatokeaga ukiwa njiani. Kuna vitu vinatokeaga ukiwa njiani, maana huo ni uthibitisho wa kwamba una uhakika na aliyesema ana uwezo wa kukitimiza. Kama aliyesema ana uwezo wa kukitimiza, neema ya Mungu inaweza ikafanya katika jina la Yesu. Wakiwa wako njiani, kuna vitu vitatokea. On our way to revival, ninaona magiants wanazaliwa katika jina la Yesu. Ninaona watu wa imani wanarudi, zile imani tulizosikia kwa baba zetu, kwa babu zetu inarejea tena. Tukiwa njiani, Wakristo wenye nguvu, Wakristo wenye mamlaka wanarejea tena katika jina la Yesu. Na kutuma kwa jina la Yesu, na kutuma, nenda ofisini mwako, nenda ofisini mwako, nenda kwenye familia yako, nenda kwa mume wako, nenda kwa watoto wako, nenda kwa ndugu zako, nenda pale Mungu alipokuweka, nenda katamke unayotaka yatokee na yatatokea. Kuna mtu na mtuma mchana wa leo, nenda katamke position, na hiyo position itatii neno lako katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Petro akapatia akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Anapoongelea neno Kristo anamaanisha wewe ndiwe mpako mafuta uliyetiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Unakumbuka ujumbe wa kwanza Yesu anahubiri kwenye hekalu, anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenipaka mimi mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Na Petro anapatia, anasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana yake Petro anathibitisha Wewe ndiye tuliyekungojea kwa muda mrefu. Wewe ndiye utimilifu wa ahadi ya Mungu. Wewe sio mtoto wa Mariamu. Mabibi na mabwana, Yesu huyu tunayemtumikia ndiye Kristo aliyehaidiwa, ndiye Kristo aliyetabiriwa toka anguko, Mwanzo sura ya 3, ambapo Mungu anasema uzao wa mwanamke utakukanyaga wewe kichwa. Ndiyo huyu sasa amefika, na ndiyo huyu anakaa ndani yako. Biblia inasema, akasema wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akashangaa. Yesu akashangaa. Unajua kuna watu wamemshangaza Yesu. Petro alimshangaza Yesu. Stefano alimshangaza Yesu. Ndio maana wakati Biblia inasema Yesu amekaa kwenye mkono wa kuume wa Baba anatuombea, lakini Stefano anasema ninamuona Bwana amesimama. Oh my God, ninamuona amesimama. Maana yake kuna matendo yakifanyika kwenye ile level ambayo Mungu anaikusudia kwa wanadamu duniani, kule mbinguni kuna namna Yesu huwa anasimama, anaangalia, anasema that's my son, mwanangu yule pale, binti yangu yule pale. Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anashangaa na Petro, anamwambia Petro, nakujua, nakujua huyu sio wewe. Nakujua, nakujua Petro, nakujua huyu sio wewe. Anamwambia umebarikiwa Petro. Anamwambia sio damu na nyama vimekufunulia mambo haya, bali Baba yangu wa mbinguni ameyafunua kwako. Anasema na wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Ona, ona, wait a minute. Anaposema sio damu na nyama bali Baba yangu wa mbinguni, maana yake nini? Nimekusomea ile Isaya 11 kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6, anaongelea kwa habari ya roho saba za Mungu ambazo inakuwa ni kama code fulani. Hebu sema code. Watu wa IT, computer science wananielewa sana. Inakuwa kama code fulani ambayo ile code Isaya anaifungua kwenye Isaya 11 ile mstari wa 2, anasema na roho wa Bwana atakaa juu yake. Anasema roho wa maarifa na roho wa ufahamu. Maana yake kilichotokea kwa Petro, aliachiliwa roho wa ufahamu juu yake. Alafu Petro akatoka kuuona mwili wa Yesu kama kaka yake, akauona ule umasi, akayaona mafuta nyuma ya mwili wa Yesu. Shida kubwa tunayopigana nayo sio Mungu kuto kujibu maombi ama sio vitu kutokea, lakini macho yetu hayajapawewa upeo wa kuweza kuona na kutambua kilichofichika nyuma ya mambo. Na ukisoma Biblia ni moja kugundua mahali pengi miujiza ya ghafla ilipotokea, hakuoni Biblia inasema Mungu akaumba. Unaona Biblia inasema Mungu akamfungua macho. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, ukienda ukisoma habari ya jeshi la Washami walivyowazunguka Elisha na Gehazi. Gehazi ameenda ameangalia, Biblia inasema akaona wamezungukwa na jeshi kubwa, alafu anarudi amepaniki, anahema, anamwambia Bwana, tumeangamia, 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 kwa sababu ameangalia kwa macho haya. Alafu kumbe kule ndani akalikuta lijanaume ambalo lina macho ya rohoni, akakuta limtu ambalo macho yake tayari yameshatiwa nuru, macho yake tayari yana ufahamu wa rohoni. Yule bwana alipopeleka taarifa ya kutisha, wakati akidhani atapokelewa kwa machozi, anasema Bwana, ninakuomba mfungue macho bwana mdogo huyo, fungue macho aone walio upande wetu. Kwa hiyo kumbe hakuna muujiza uliofanyika pale. Muujiza ulikuwa ni mtu kufunguliwa macho, ila yale majeshi yeye hakuyaona, lakini yalikuwepo toka mwaka jana. Umewahi kuona kwenye hali hiyo hiyo wewe na mwenzio, wewe unalia umepaniki, mwenzio anaburudika. Yaani my God, ana uhakika wa njia ya kutokea. Hakuna kitu. Umewahi kuona unapiga kelele alafu kuna mtu anakuangalia namna hii, Wewe unakalipa, unanijua mimi? Akili inakurudi ghafla. Kwani huyu mtu anajivunia kitu gani? Mabibi na mabwana, behind the scene watu hawasimami wenyewe. Tuna vitu vinavyotusimamisha nyuma ya pazia.
Na kila nikikumbuka hicho, ndio kiwango changu cha jeuri yangu juu ya Yesu wangu kinaongezeka, maana ninajua nimejengwa juu ya mwamba. Anasema sio damu na nyama, bali Baba yangu wa mbinguni amekufungulia mambo haya. Maana yake alichokifanya, amefungua kwa njia ya nini? Ya Roho Mtakatifu, roho wa maarifa na roho wa ufahamu. Na kumbuka sasa pale Biblia inasema wakati ule Petro amekaa kwenye wakati ule, kumbuka Roho Mtakatifu, ahadi ya Roho Mtakatifu Yoeli 2:28 itakuwa siku za mwisho, asema Bwana nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Naomba dakika 5 namaliza. Juu ya wote wenye mwili. Biblia inasema na vijana wenu waume kwa wake watatabiri, mabinti zenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Anaongea vitu vingi. Alafu ile ahadi inatimia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 16 na 17, Petro anathibitisha. Sasa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 tafsiri yake ilikuwa ni hii, bado ile ahadi ilikuwa haijatimia. Ila Mungu kwa rehema yake na neema yake na sababu zake aliamua kuachilia roho wa maarifa na ufahamu kwa Petro, ili Petro aone kile kitu. Na ukitaka kugundua hicho, nenda kwenye mstari unaofuata. Ndio pale Yesu anamwambia Petro, kaa nyuma yangu ya shetani. Mstari huo, yani yule yule aliyesema, maana hiyo ahadi ilikuwa bado haijaachiliwa. Ila Petro alifunguliwa kitu fulani tu akaona. Sasa je, sio zaidi kwetu sisi tunaoishi kwenye utimilifu wa ahadi? Tafsiri yake sisi tuna uwezo wa kuona mambo makubwa na makubwa na makubwa na makubwa zaidi, siri kubwa zaidi za ufalme uliofichika. Yesu anasema sio damu na nyama vimekufunulia mambo haya, bali Baba yangu wa mbinguni. Anasema na nakwambia wewe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Tafsiri yake nini? Anaposema juu ya mwamba huu, alikuwa anamaanisha juu ya ule ufunuo uliofunuliwa Petro kuwa Yesu ni nani. Maana yake Mkristo aliyejengwa kuwa imara ni Mkristo aliye na ufunuo binafsi juu ya Yesu ni nani. Juu ya mwamba huu, juu ya huo ufunuo, juu ya hilo neno ulilolisema hilo Mesia, juu ya hicho ulichokitamka hicho Mesia, ndio nitalijenga kanisa langu. Alafu hakuna kuzimu, hakuna mtu, hakuna chochote kitakacholishinda ikiwa kanisa limejengwa juu ya ufunuo huo. Na mimi mchana wa leo natamani Mungu akupe neema ya kufunuliwa siri hizo za mbinguni, ili ujengwe na ukawe na ushuhuda wa kwako binafsi juu ya huo ufunuo. Nasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme, na lolote utakalolifunga duniani mbinguni linafungwa, lolote utakalolifungua duniani mbinguni linafunguliwa. Maana yake kanisa imepewa uwezo wa kutoa matamko ambayo mbingu itaitika kutokana na tamko la kanisa. Na kanisa sio hili jengo, kanisa ni wewe. Sio kama kunanielewa. Kitu ambacho najaribu kukwambia, hii nguvu tuliyoipewa, hii nguvu tuliyopewa, hii nguvu tuliyopewa ni nguvu ambayo inatenda kazi na ni halisi. Ni nguvu ambayo inafanya kazi na ni halisi. Na maombi yangu mchana wa leo, Yesu mwenyewe kwa Roho wake Mtakatifu atafungua macho yako, kuna vitu utaviona katika jina la Yesu. Hebu nyosha mikono yako juu pale ulipo. Hichi ndio kilio cha moyo wangu. Haya ndiyo maombi ya moyo wangu, kwamba tufike mahali ambapo tutatembea kwenye viwango ambavyo Mungu amevikusudia kwenye maisha yetu. Tufike mahali kanisa lirudi kwenye nguvu yake ya asili. Ifike mahali turudi pale tulipokusudiwa. Ifike mahali watu wasijisikie kuwa uncomfortable wanapotajiwa matendo makuu ya Mungu, lakini miujiza iwe ni sehemu ya maisha yetu kiasi kwamba ni kawaida kwetu kusikia hayo mambo. Usione ajabu kwa ugonjwa wako kupona, kwa sababu wewe una nguvu ya uponyaji ndani yako. Usione ajabu kwa mambo kubadilika, kwa sababu una nguvu ibadilishayo ndani yako. Usione ajabu vitu vinavyotokea kwa njia ya ghafla, kwa sababu hiyo nguvu iko ndani yako. Nami nakuombea sasa katika jina la Yesu. Baba, kwa ahadi ya neno lako, Ninaomba mwage tena roho rabakasikapaya rimakasi na makana rabosi rikapasikatamaya risikabaya risakapaya rimasipa kasikatamaya rikarakosipaka namasinga timakasi ribokosipa baba rikapayana. The spirit of wisdom, roho ya hekima, roho ya ufahamu, amwagike juu yako, amwagike juu yako, amwagike juu yako. Receive, pokea, pokea, pokea mama yangu, pokea mama yangu, pokea mama yangu, pokea baba yangu, pokea kijana, pokea binti. Roho hiyo ya kuona vilivyofichwa ikamwagike kwenye maisha yako, ikamwagike kwenye maisha yako.